Ashukuriwe Mungu muumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo. Nimekwenda kumshukuru Mungu kweli kwa kuweza kushusha neema aliyonishusha, neema ambayo alinishushia mimi. Amekwenda kuishusha pia kwa mwimbaji ambaye alikuwa naye ni maarufu kidogo. Alikuwa mwimbaji ambaye anaitwa Buda Boy. Buda Boy. Kwa hiyo kwa leo Buda Boy leo tuko naye katika neema moja. Wote tunatembelea mikakati ya Bwana wetu ambaye ametufia Goligota. Kwa leo niko na Buda Boy katika muondoko moja, katika njia moja ambayo ni njia ya kweli, na amekwenda kufahamu kweli. Kwa leo tuko naye na nimeshukuru Mungu kwa hiyo neema ambayo ameishusha kwa Buda Boy. Pia namshukuru Mungu kwa neema ambayo ameishusha kwa mwimbaji ambaye ni Shima Tenti kule Bon Kade. Amekwenda alienda kuwashushia wote neema. Kwa leo tuko nao na ninapowaona kweli naona faraja kubwa, maana ni watu ambao tulikuwa nao huko na tulifanya vitu vingi vya kipumbafu, ujinga huko, lakini kwa leo neema ambayo Mungu ameshusha kwangu ameshusha pia kwao, na kwa leo niko nao, tunashiriki wote kwa pamoja na tunamtumikia Mungu katika roho na kweli wote kwa pamoja. Hilo ni jambo la kushukuru Mungu.
Yeah. Sawa, natamani kufahamu labda kwa upande wa hao wasanii ambao unatoka kuwataja kwa hapo, labda wamekuja labda kivipi, kwenye ushawishi wa nani, labda wa kwako au wameona tu labda ndo muda sahihi huu wa kumsogelea Mungu na wakaja wenyewe?
Ya, unajua bro, hapa mimi nilipo mimi ni vigumu mimi kushawishi mtu na mtu aokoke, maana anayeokoa ni Mungu ndani yangu. Lakini unajua Mungu, maandiko yanatuambia kwenye kitabu cha Yohana 10:14 pale naongea kuwa walio wangu na wajua nao wananijua. Kwa hiyo wale ni watu walio wake, japokuwa walikuwa kipotea tu, lakini wa kwake yeye Mungu, na walivutwa na Mungu kupitia mimi. Lakini pia kuna vitu ambavyo kuna vision ambao waliona tu wakaja kujua, hapana, huyu dogo, mbona huyu mama amechagua njia, mtumishi Majaliwa amechagua njia ya kweli, inatakiwa njia tuifuate. Lakini pia Mungu ndiye aliyewavuta, maana hakuna ajaye kwa Mungu, hakuna ajaye kwa Baba bila kuvutwa, hakuna ajaye kwa nani, kwa Yesu bila kuvutwa na Mungu. Kwa hiyo ndio hivyo.
Lakini pia unakuwa na ukaribu fulani nao au ukaribu umekuja kuanza mara baada ya wao kusogea kanisani?
Ya, kuongea kweli, mimi nilipookoka ukaribu nao ulikuwa ni adimu. Ya, ukaribu nao ulikuwa ni adimu mpaka leo. Mimi ukaribu na waimbaji wote ambao nilikuwa nao kwa mambo ya dunia ni adimu. Ukiniona mimi niko ukaribu na mwimbaji wote ambaye naimba vitu vya kidunia ambaye nilikuwa nikiimba naye, ujue wewe naweka naye ukaribu kwa jua nimpatie ujumbe ambao Mungu amenituma nimpe. Lakini kwa leo hadi walivyopata wokovu ndo nimekuwa nao karibu bega kwa bega, yani nimekuwa nao kila muda, tuko nao ya hata jioni kwenye maombi tunaingia, tunaandaliwa wote kwa pamoja. Ina maana urafiki umekuja kuwa big up hapa walipopata hiyo neema nao pia kuokoka. Maana maandiko yanakuambia eti ni vigumu nuru au mwanga na giza kutembea kwa pamoja. Kwa hiyo leo nao wameshakuwa nuru, ndio maana mimi nakuwa nao kwa pamoja.
Lakini pia asilimia kubwa watu ambao wanakuwa wanafuatilia muziki hapa kwetu kwa ujumla wanaamini kwamba mtumishi Majaliwa akiwa na mtu yoyote labda ambaye anaweza akawa ni msanii wa kidunia, kama yupo naye karibu, labda ni namna fulani hivi ya kutaka kumsogeza labda kanisani. Tofauti na hivyo sasa, natamani kufahamu kwa upande wako, maana kunakuwa na experience ambazo zinakuwa ni za kitofauti zaidi. Ni wasanii gani labda toka ujiunge na kanisa wamekuwa ni watu ambao labda hawachoki kuwa na wewe kwenye kukusogelea karibu, licha ya kuwa unaweza ukawa hauko mshawishi au sio mshawishi kwao?
Fresh. Waimbaji tu wengi huwa najaribu kuwa nao karibu toka niokokee, huwa najaribu kuwa nao karibu kwa kuachia ujumbe. Lakini pia kwa wale ambao wameshapata ile neema tumekuwa nao, kwa jua kuna tofauti wa kuwa na mtu karibu na kuwa na mtu naye papa na kuwa na mtu naye bega kwa bega kila time. Yaani kuna wale ambao nakuwa nao karibu, nishajaribu kuwa karibu na waimbaji wengi na nikawapatia ujumbe kama wa Mungu, lakini walifanya kitu kukwepa, hawakuamini ujumbe ambao nimewapa, wameona wale wameniambia kuwa hiyo ni neema yako tu, lakini hawajui kuwa neema yangu, ndani ya neema yangu mnafichama watu wengi. Ni kama vile neema Paulo ilileta, ndani ya neema Paulo ndo mlikuwa neema mataifa wote. Kwa hiyo hata mimi neema yangu, ndani ya neema yangu labda mna neema watu wengi. Kwa hiyo mimi napopatia ujumbe kuna wale ambao wanachukulia kawaida. Lakini kwa wale ambao ni mbegu ya Mungu wanachukua ujumbe na kuweza kukubali ujumbe na kurejea. Ndio kwa maana nimeshakutajia hapo kuna waimbaji hawa wawili ambao kwa leo tunafanya nao huduma kwa pamoja. Lakini tofauti na hao waimbaji tu, Mungu ameshaleta watu wengi tu. Ananitumia kama chombo kwenda kuchukua walio wake. Na ni wengi tofauti na waimbaji. Kuna macomedian, kuna watu ambao walikuwa kikunywa mapombe, walevi wa ajabu, watu wa baadhi yao kama ni wale wa mbegu ya Mungu wameshaokoka. Na hao waimbaji wawili ambao nimekutajia ndio watu ambao tuko nao kwa leo kihuduma. Niko nao kwa leo kihuduma. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu kwa kunitumia kama chombo. Pia namshukuru Mungu anadhihirisha utukufu wake ndani yangu. Ya, namshukuru Mungu kwa hilo.
Yes, miongoni mwa vitu ambavyo unakuwa unavifanya kama huduma hivi kwenye kuzitoa kwa watu ambao wanaweza wakawa ni tofauti tofauti, labda inakuwa ni ipi kwanza? Huduma za mtumishi Majaliwa kwa watu inakuwa labda ni kuwaombea na kuwaponya, au labda inakuwa ni ile namna tu ya kutaka kuwasogeza kanisani?
Ya, unajua bro, Mimi wanatumwa tu na Mungu peleka ujumbe maeneo fulani. Lakini napopeleka ujumbe kule maeneo fulani, nikikutana na mgonjwa, Mungu anaponya mgonjwa kupitia mimi. Ya ndio ilivyo. Na maana hata mimi nikikutana na mgonjwa au na pepo, mgonjwa awe na nini, mimi nitakapomwombea, naombea tu mimi nawakilisha kwa Mungu, lakini atakayetenda ni Mungu ndo anatenda, mtu anapona. Lakini mimi cha muhimu tu pale niende nipeleke ujumbe, ndio kitu ambacho Mungu ameniitia, ameniita kwenda kupeleka ujumbe, kuachia watu habari njema iletayo wokovu, maana hicho ndicho alichoniletea mimi. Kama itafika kaya kuombea watu, nitaombea watu. Nitaombea watu, mimi nawakilisha tu kuwaombea, lakini atakayeponya tena ni Mungu. Maana anayeponya ni Mungu, anayeokoa ni Mungu, anayeshawishi ni Mungu. Mimi ni chombo tu ambacho ninatumiwa kama gari Mungu ya kupandia ndani, ananitumia kwa kufanya mission yake. Yeah.
Miongoni mwa watu ambao labda pengine kwa upande wako unaweza ukawa umewahi kuwawekea mkono na wakaponywa kabisa, wanaweza wakawa kama ni wangapi hivi au ni wakina nani?
Kuongea uongo, mimi toka niokoke. Mimi toka niokoke nishaombea watu wengi. Nishafanya huduma ya kuombea watu wengi, watu tofauti tofauti. Ila kuna watu wengi tu nishaombea, lakini kuna mtu mmoja tu ndo Mungu ndo niliwahi kuombea na akafanya tukio. Akafanya tukio, yani niliwahi kuombea naye, alafu niliwahi kuombea mtu huyo, alafu kulikuwa ni watu kwa watu, kulikuwa kwa watu wengi. Yani nilikuwa kwenye huduma ya Injili, kulikuwa kwa watu wengi, nikamwombea mtu huyo. Nikamwombea mtu huyo, Mungu akaweza kumponya mtu huyo, mapepo ikapanda, ikawa inaongea. Na hiyo ndio tukio ambayo watu wengi waliwahi kushuhudia kwa macho na kushangaa. Lakini tofauti na hiyo tukio ya hadharani ambayo watu wengi waliwahi kuona na wakashangaa, kuna matukio tu mengi ambayo Mungu ameshaponya watu wengi kupitia mimi ambayo haipo public. Lakini mimi toka niokoke nishaombea watu wengi. Ya, nishaombea tu watu wa kutosha, na tumeitwa kwa ajili ya kuombea watu, kuombea wale ambao wamefungwa ili wapate neema ya Mungu. Kwa hiyo hata ikifika jioni mimi nikiingia kwenye kipindi lazima niombee watu bado ambao wamefungwa, niombee kwa Mungu neema ya Mungu iwafikie wale. Maana mimi ni mtumishi, na mtumishi ni mtu ambaye anamtumikia mtu fulani, na ni mtu ambaye anajitoa dhabihu kwa ajili ya watu fulani wapate haki. Kwa hiyo mtu halali, unakuta mtu wa ulali, unaomba muda wote ni Biblia, Mungu akupatie ratiba ufanye, unajiumiza muda wote kwa ajili ya wengine watu wapate neema, ndio kitu ambacho Mungu alichoniitia.
Na mtu ambaye labda pengine unaweza ukawa ulimwombeaga kwa kipindi hiko alikuwa anaumwa nini labda haswa?
Mimi kuongea kwa alikuwa anaumwa nini nitakuwa ni vigumu kwa yani kipindi mimi nilikuwa nikifanya tu injili. Ilipofika kipindi ya kufanya injili, kuna mama mmoja tu akaniambia nikamuombee. Yule mama nikawa namuombea, afu kukaja watu tu wengi wakakaa pale chini. Kipindi naomba mimi naomba naomba, ghafla tu nikaona binti fulani tu ndo yale manani yakapanda, kama ilikuwa ni mapepo tu yakapanda pale, majini akawa anaongea akawa anaongea akawa anaongea kwa yeye imetumwa ije kamuue nini. Nikamuomba Mungu, nikamwambia Mungu Baba muondolee haya ambayo yako juu yake, yakaondoka, yaliongea mengi yakaondoka. Na ndo pale wale watu wote walikuwa pale wakashangaa. Akambona huyu mtoto ni madawa ambayo anatumia au ni nini? Lakini wengine watu wenye hekima walifikiri kiundani wakasema hapana, huyu mtoto ni Mungu tu ndo anamtumia. Kwa hiyo ingekuwa ni madawa ingeomba hela kwa kufanya hivi, lakini kwa kuwa ni Mungu ndo amemtumia, maandiko yanatuambia mmepewa bure, toeni bure. Lakini mimi nimshukuru Mungu kipindi kile, maana Mungu alijidhihirisha na watu kweli waliona utukufu wake wa Mungu. Na yule binti mpaka leo najua hivi yuko fresh kweli, na anatembea fresh, yani yuko fresh, ile mambo alitoka ndani yake.
Ina maana alikuwa ni binti fulani hivi ambaye alikuwa na mapepo.
Yeah, alikuwa ni binti fulani ambaye alikuwa najua alikuwa na mapepo. Mapepo maana ndio aliongea kama majini tumetumwa, alikuwa ni majini sio mapepo.
Sawa, labda lakini pia ningetamani kufahamu labda kwa upande wako ni kipi ambacho labda naweza akawa halikujaga nacho kwenye kukupa kama fadhila mara baada ya kufanya hicho kitendo.
Hapana, unajua mimi kwenye injili waga tenda wema uache kungoja malipo. Wewe umepewa na Mungu bure, kama Mungu alivyonipatia mimi neema bure, natakiwa mimi inatakiwa Mungu pia nitumie kwenda kuacha neema bure. Kwa hiyo nilipofanya tu vile, ilibidi nifanye huduma, huduma ilipoisha nikachomoka tena nikaenda kijiji kingine ambacho Mungu amenituma nikapelekea ujumbe. Kwa hiyo mimi kungoja ngoja malipo, kungoja nini, inakuwa ni kama nimelipwa vile. Maana mimi nategemea malipo yangu ni mbinguni. Kwa hiyo mimi nikikaa pale kwa ngoja ngoja malipo nilipo ni kama nalipwa duniani na malipo yangu ni mbinguni. Nilivyokaa tu pale nilipomaliza huduma ya Mungu ambayo amenituma, nikachukua Biblia yangu nikaondoka nikaingia kijiji kingine jirani ambacho Mungu alipendelea nikapelekea ujumbe.
Nimesikia hapo unasema kwamba huyo mtu alikuwa na sijui majini tofauti labda na mapepo. Hivi kuna utofauti gani labda kati ya jini na pepo?
Utofauti wa majini na mapepo upo. Maana majini kuna majini na kuna mapepo. Majini ninavyoelewa mimi majini kwa tuongee Majina mapepo kuna utofauti bro, lakini kukufungukia kiupana, yani ndo uelewa kiupana kiundani vizuri kuhusiana na majina mapepo ndo bado ufahamu bado sijakuwa nao, lakini najua kuna utofauti wa majina mapepo. Maana majini inapokujaka yeye yenyewe inajitambulisha, inakwambia kuna majini naitwa Maimuna, manini manini, lakini mapepo kama hawa wafumu hawa kupandisha pandisha kupandisha, hawa wagawa wanapandisha mapepo, wapandisha kimajini. Kwa hiyo majini watanisha kuna Maimuna, kuna wanani au ni majini. Lakini wale walivyojitambulishaka wao walitambulishaka kama ni wanitoa kina kama Asha kama aje majina fulani majini majina, afu akaniambia kuwa wao wanatokea kwenye ile nani pale ya Adi. Sio la Adi pale ndo wametokea nini, wametumwa kuja kumuoa yule binti nini. Kwa hiyo ni kama nimewafanyia, yani kama ninataka niwatoe kwenye nyumba yao nini, na ilibidi tu niwaombee pale vikatoka. Lakini walivyojitambulisha na mengi walioongea, sio eti kuongea ongea mtandaoni watu waone ni vibaya, lakini ni mengi ambayo waliongea yalizuisha kuwa wao ni majini. Kwa maana mapepo pia anapopanda mapepo huwa na fujo ya kupigana. Mapepo unapokuja mapepo inakuja na fujo ya kupigana pigana, lakini majini waga inakuja inakuwa inaongea tu kwa ukali, afu inakuwa inatii vile ambavyo ulikuwa ukiambia. Like kwa kuna utofauti wa mapepo na majini. Nikijaribu kufuatilia somo hilo nitapata tu picha, nitakuja kukuambia, lakini najua kuna utofauti wa mapepo na majini.
Lakini pia hapo hapo labda unapokuwa unafanya hizo huduma zako labda za kuombea watu, unakuwa unazifanyia sehemu gani? Kanisani au unakuwa na sehemu yako ambayo labda inaweza ikawa kama chumba ambayo unaitumiaga kwenye kualika watu wanakuja wanaombea kitu kama na hicho, mtu anaweza kapenda angalau afahamu. Lakini pia tofauti na hayo sasa, ni vitu gani labda ambavyo unakuwa unavitumia kama mbinu hivi kwenye kuingiza, yani vile vitu ambavyo unaweza ukawa unakuwa unavifanya kama maombi hivi, inamaanisha kusoma labda Biblia, unakuwa unatumia kama muda gani hivi?
Okay. Mimi kwa kuongea hapo eti kuna mimi waga ni mimi ni mwanajeshi tu, mwanajeshi wa Mungu. Mwanajeshi anaga kituo cha kutua. Mimi popote pale nikikuta mgonjwa nafanya huduma. Popote pale ambapo Mungu amenituma, peleka ujumbe huu upeleke kwenye kijiji cha fulani, kijiji fulani, VE au nini, nafika. Mimi napeleka ule ujumbe. Pale kutakuwa na wagonjwa, mimi naona wacha niombea mtumishi. Hapo mimi ni mwanajeshi na naomba, lakini eti kuongea kwa mimi na kachumba kama maombi kwangu au na nini, hapana. Kwa maana Mungu hajanitia mimi kukaa maeneo moja. Mungu amenitia niende mbali. Mimi ni mtu wa kupeleka peleka ujumbe maeneo maeneo, mbali kwa mbali, mbali kwa mbali, ndio kitu ambacho Mungu amenitia. Na kingine kitu kuongea kuwa natumia muda kama hivi ulivyonikuta hapo, ulinikuta mimi napitia Biblia.
Muda ambao.
Kwa hiyo mimi natumia muda mwingi kwa kuomba na kusoma Biblia na kwenda fanya injili. Ndio muda wangu mwingi ambao natenga. Na maana najishughulisha nayo mambo, nachukua hata naweza nikachukua hata nikitaka amka alfajiri na naingia kwa kwenye Biblia mpaka inafika mpaka mida ya saa 2. Hapo naikaa kwa nyumbani natulia, ikiingia tena mida ya saa 4 naenda tena kwenye chuo cha Biblia, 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 Biblia. Nikitoka kule naingia kwenye injili. Ikifika tena jioni mida ya saa 11 naingia tena kwenye mambo ya nani ya utumishi, ya kuandaliwa kwa mtumishi. Na maana muda mwingi mimi najishughulisha na Biblia na maombi ili nipate kuondoa fikra chafu ambayo, yani napate kuondoa ile fikra chafu ambayo bado vinakaa ndani ya kichwa changu, kutaka kufikiri mambo ya dunia kidogo. Sasa nikichukua muda wangu mwingi kupitia pitia Biblia, ile fikra inajikuta vinakuwa vinatoka toka vinatoka toka vinatoka toka vinatoka vinatoka vinatoka. Ndio maana muda mwingi natumia kwa Biblia na kuomba na kufanya injili, kwa jua nimuelekee Mungu, maana maandiko yanakuambia kuwa tufikiri aliyo juu, tuache kufikiri leo duniani. Kwa hiyo nataka nifikiri mambo ya Biblia kiundani, yani nimjue Mungu kiundani. Mungu anataka hivi, hataki hivi, na ndio maana pale nitakapomjua Mungu nitakuwa na amani, nitakapomjua Mungu atanitumia kwa kiwango kikubwa, maana Mungu anatumia mtu kwa kiwango kikubwa kadri unavyomjua.
Yes, lakini pia watu wanaweza wakapenda kufahamu labda mtumishi Majaliwa anakuwa anaishi vipi? Maana kwa kipindi fulani hivi labda kipindi kile alikuwa True Music kule, walikuwa wanapata pesa labda za muziki, kitu kama na hicho, lakini kwa upande sasa wa huku kwenye kumsogelea Mungu, kufanya maombi nini, kuwaombea watu, anakuwa anapataje labda pesa, anaishi vipi? Hii labda ipo vipi, na unaweza ukaielezea kwa machache kuhusiana labda na vitu ambavyo vinakuwa vinaendelea kwa upande wako kuhusiana labda na kufanya vitu ambavyo unavitaka kimaisha tu halisia, inakuwaje labda kuingiza pesa namna ambayo unaitumia?
Poa poa. Mtumishi wa Mungu bro, mtumishi wa Mungu agala njaa. Mtumishi wa Mungu agala kufina njaa, maana Mungu ndiye mmiliki wa kila kitu. Maana maandiko yanakuambia kwa utafuteni kwa ufalme wa Mungu na haki yake, mingine mtafanya nini? Mtazidishiwa kule juu. Kwa mimi hapa nilipo Mungu ananilisha, ananivisha, lakini pia napata kidogo kupitia uimbaji wangu ambao naimba, napata kidogo, lakini tofauti tu na hivyo, mimi hapa kwa hapa nilipo mimi na maisha. Niko na maisha tu makubwa.
Niko tofauti na wale wote ambao niliwacha kwenye Bongo Flava, wale wote hawanishindi maisha.
Ah, wote kama akina Folo, Nyago, sijui P-Boy, sijui nani wa Avri wa Emoda.
Kwa maana wote hawana maisha, mimi ndo na maisha.
Labda kwenye kuielezea unaielezeaje, labda kwa kumuelewesha mtu ambaye pengine anaweza akawa asielewe kitu ambacho nakizungumza kwa muda huu?
Yeah, unajua bro, kuwa na hela mtu hata awe na trilioni matrili au trilionea bilionea wa madala, lakini hana Mungu ndani yake, huyo hana maisha. Lakini mtu ambaye ni analalia taka buchungu leo, lakini ana Mungu ndani yake, huyo ana maisha, kwa maana maisha ni Mungu. Hivi ngoja kwa nikupatie mfano kidogo. Hivi vile kwa leo ana maisha?
Yeah.
Hayupo. Vile amepoteza ana maisha.
Ah, sijui naelezeaje.
Ameshakufa. Ameshafariki. Usema unajua mtu ambaye ana maisha, maisha ni kuishi milele. Yaani ni maisha ni kuishi milele. Mtu ambaye ni mfu, huyo ni mtu ambaye ana maisha. Na tunajua watu wote ambao katika dhambi ni watu ni wafu. Ina maana wale ni watu ambao wana maisha lakini wana hela. Lakini mimi mtu ambaye nimeshafufuliwa tena katika Kristo, naishi tena katika, nimeshakuwa na neema, nimekombolewa mimi na maisha. Maana mimi hata nikifo, maandiko nakwambia tayari wale waliokufa katika Kristo, maana wao wamefanya nini? Wamepumzika tu. Ina maana mimi tena katika ufufuo nitafanya, nitafufuliwa na nitaishi milele na milele. Ina maana mimi na maisha. Maana maisha ni kuishi milele na milele. Kuishi milele na milele ndio maisha. Lakini mtu hata uwe na hela nyingi, lakini ukifa hutapata ufufuo wa kuishi milele na milele. Unajua una maisha, una hela. Ndio maana kuna tofauti wa mtu kuwa na hela na kuwa na maisha. Unajua watu wengi kule ambao tulikuwa tukifanana Bongo Flava, watu wengi kule wana hela. Waimbaji wana hela lakini hawana maisha. Hawana maisha, lakini mimi na maisha. Tena maisha mengi. Kwa hiyo nikipata hata mfano kidogo, nipatie mfano. Hapa nilipo mimi, nichukulie tu mfano mimi mwenyewe, ndio ujue kama watumishi wa Mungu ndio wana maisha, hata kama ni wana ni makapuku lakini ni wana maisha. Mimi hapa nilipo mimi najua hata nikiongea habari hii watu wa Bana Punga wanaelewa namaanisha nini. Hapa nilipo tulienda Mauvira mawapi, tulitumia hela, nilitibiwa. Nilifika hapa kambini nitumia hela natoa Ulaya, nikatibiwa mabiaro mawapi na wapi. Lakini ile hela yao yote ambayo nilitumia mimi ilishindwa kunipatia uhai. Nilipokwenda kuombewa nikapata nini? Uhai tena. Hivi kati ya ile hela ambayo nilikuwa nayo na maombi ya watumishi wa Mungu, kipi ambacho kilinipatia tena maisha? Kipi ambacho kilinipatia maisha? Si nani? Maombi. Ina maana maombi ndio nani, watu watumishi wa Mungu ndio wana maisha. Ile hela ilishindwa kunipatia chochote kile. Na ndio kwa mimi nakwambia hapa nilipo mimi na maisha. Lakini wao wana hela.
Sawa bana, lakini pia natamani kufahamu kwa upande wako labda ukaribu wa mtumishi Majaliwa na watu ambao labda pengine kwa siku za nyuma aliwahi kufanya nao kazi, labda upo vipi mpaka sasa, ukizingatia kwamba kuna Dalton, kuna Folo, labda ukaribu wenu upo wapi mpaka sasa? Labda mnakuwa mnawasiliana au ndio imesha kuwa labda kwenye kutengana huko sasa? Maana nimesikia kwamba Folo ameibiwa, sijasikia chochote ambacho labda mtumishi Majaliwa anaweza akawa amekizungumza kama kuweka wazi labda kuhusiana na tatizo ambalo linaweza likawa limemtokea Folo.
Ya, unajua maandiko yanatuambia tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Kwa hiyo mimi nikiwatenga wale inamaanisha hatuna amani tena mimi na wao. Lakini tunaongea, tukikutana tunaongea, lakini ule ukaribu ndo umetenganishwa. Maana ukaribu, yani tumetenganishwa kwa ukaribu. Mimi nao ukaribu umetengana, tuna ukaribu mimi nao ule kama ulivyokuwa awali. Lakini tukikutana tutanuniana, tunaongea, tunacheka. Na ikitokea shida ya maombi tunasaidiana hata kwa maombi. Ikitokea shida fulani tunaambiana, lakini ule ukaribu ndo hapana. Maana kuna urafiki wa nuru na nini na giza vikwaje.
Na ukaribu wenyewe labda unakuwa unatokana na nini kwa kwenu nyewe kwenye kutokuwa karibu? Ni wewe ndio unaosogeza mbali au ni wao ndio wanakuwa kama wanajitenga na wewe?
Yeah, anaweka ukaribu wetu mbali mimi nao ni Mungu. Ni mwanga ambao uko ndani yangu ndio umeweka karibu na umekaribu umeweka nini? Umeweka mpaka mimi nao. Kwa maana ni vigumu mchana na usiku viwe pamoja hivi. Lazima vitenganishwe mbali.
Sawa, natamani kufahamu labda status ya mtumishi Majaliwa mpaka sasa. Relationship au tuseme labda kwa upande mwingine mahusiano yake, labda yupo kwenye mahusiano na mtu yoyote yule ambaye anaweza akawa ni mdada au bado yupo anapambana na mambo ya Mungu huko?
Ya, unajua kila kitu kinatendeka kwa wakati wake. Mimi bado napambana na Mungu. Ngoja kwa nipambane na Mungu, maana unajua ndoa nyingi kwa leo inaharibika. Inaharibika kwa maana watu wameoa, umeoa mtu ambaye haikuwa halali yako kuoa. Ndoa njema inatoka kwa Mungu, maana Mungu ndiye anayechagulia mtu oa huyu ili huduma yako iende mbele. Lakini kwa leo tunachukula chukula, nimeona kama mimi, nimeona Mungu mwanamke demu wako aje unaoa. Ndio kwa maana inakuwa ni ndio unaenda kuoa mtu ambaye ilikuwa Haina hatima yako ya kuoa, ilikuwa ina ndoto yako ya kuoa, Mungu alikuwa kupangia wewe. Mungu alikuwa kupangia kuoa wewe, unaenda kuoa ndoa nyingine haribika. Kwa hiyo mimi nangojea mke mwema kutoka kwa Bwana, ndio kwa maana bado ningali najishughulisha na shughuli ya Mungu. Maana hata pia unajua upendo una nguvu kushinda mauti. Na hadi Mungu aje kutukomboa alitupenda, ndio akaja kutukomboa. Na mimi nitakapoingia kwenye mambo ya upendo upendo, nikipenda penda, nikipenda penda, itachukua hatua fikra nyingi tena kwa ule mwanamke, nashindwa kufanya huduma. Lakini sio kwamba eti mimi mchumba wangu yupo. Mchumba wangu yupo, lakini Mungu ndo bado anamwandaa.
Ni kama yupo lakini haupo naye.
Kwenye ulimwengu wa roho mchumba wangu yupo, Mungu anamwandaa.
Atatokea wapi? Labda kanisani au anaweza akawa tu ni mtu hata ambaye anaweza akatokea sehemu yoyote.
Mke mwema anatoka kwa Bwana, hapana maeneo yoyote. Anaweza katoka toka kwenye mambo ya mabama nini ya malaya, hapana. Mke mwema anatoka kwa Bwana. Mungu bado ananiandalia mke wangu kwenye ulimwengu wa roho, aje kunifanana na mimi ili anichungie huduma yangu. Hapana kuoa mwanamke aje kwa jaribu kwangu, hapana. Mimi nataka niende kwenye injili, yeye ananiambia twende kunywa pombe tu enjoy, hapana. Mwanamke hivyo hapana. Maana mke wangu bado kwenye ulimwengu wa roho, Mungu anamwandaa fresh.
Kwa tuseme labda atatokea kanisani kwenu pale pale.
Yeah, hata tofauti na kwetu, maana sio kwetu ndo kuna Mungu tu, maana maeneo mengi kuna Mungu. Atatoka hata kwingine ambao kuna Mungu itakuwa fresh.
Yes, natamani kufahamu labda kwa upande wako taarifa kidogo tu, sijui kama nitakuwa nimekosea kusema hivi, Mamilo ni mtu fulani hivi ambaye mliwahi kuwa na kahistoria kafupi naye, labda ukaribu wenu au mahusiano yenu mpaka sasa labda yalifikia wapi na mnaendeleaje? Mnaendelea kuwasiliana au imeshaisha hiyo, umeachana na mambo kama na yale watu kama na wale?
Mamilo ndo nani?
Mamilo mdada fulani wa hapa juu, sijui ni juu sijui ni chini,
Yo, Okay.
apendeki.
Brother, yakale ametoweka hivi imekuwa ni mapya. Yakale ametoweka hivi imekuwa ni mapya. Nilikuwa ni agano la kale. Kwa leo naishia agano jipya.
Kwa ni mtu ambaye labda mara baada ya kuokoka ukaona labda utengane naye tu. Pengine watu wanaweza kusema kwamba mtumishi Majaliwa ni kama amekuja kuachana naye mara baada ya kujitenga. Kwa nini asingemsogeza angalau anakuwa anashirikiana kanisani na anaendelea kuwa mtu wake?
Kuongea ukweli bro, mimi toka niokoke nilitengana na watu wote ambao walikataa kufuatana neema ya Mungu, nilitengana nao, sio tu yeye mwenyewe. Nilitengana kila mtu yule ambao unajua alikataa kufuatana neema ya Mungu.
Kwa uliwahi kumwambia akakataa?
Unajua kuna watu wengine wanakuambia mimi nitamtumikia Mungu nikishakuwa mtu mkubwa, nikitaka kufa, nitatubu. Kwa wajua na ni shida wajui kesho. Lakini mimi mtu yeyote, mimi toka nilipookoka tu hivi, watu wangu wa karibu ndio watu walikuwa kwanza mimi kuanza kuambia neno la Mungu. Nikawa naambia neema yangu ilinikuta hivi, ilinikuta. Watu wengi walifikiria ati mimi niliokoka baada ya kuumwa ndo nikaokoka nikaogopa kufa. Hapana. Je, hivi mbona leo nimepona? Ni vigumu kuita marafiki zangu akina Follow tuende tuimbe nyimbo? Hapana, sio vigumu, lakini mimi ni neema na kuna vitu ambavyo Mungu alinionyesha ndio maana nimeokoka mpaka leo natulia. Kuna habari tuwahi kupataka kipindi fulani bado naimba vitu vya dunia. Tulipata habari eti Bro P-Boy aliumwaga mpaka akaenda kuombewa ndo akapona. Je, kwa nini P-Boy alipoombewa akapona kubakia kwenye utumishi akarudia kuvya kuimba, lakini mimi niliombewa nikapona nikabaki kwenye utumishi? Ina maana neema ni tofauti. Kwa hiyo ndio kwa maana mimi nilipopata hiyo neema niliweza kuambia kila mtu wa karibu yangu, nilimpatia neema hiyo. Kwa wale ambao walikubali ndio watu ambao kwa leo mimi naishi nao. Kwa wale ambao walikataa neema yangu, ukaribu umekuwa hapo. Wale ambao walikataa neema ya Mungu kupitia mimi ndio ukaribu tukatenganisha.
Kwa ukaribu wako na Mungu ndio umekutenganisha na Mamilo. Lakini sio kwamba labda kimoyo moyo ulikuwa unasema kwamba huyu mdada anatakiwa niachane naye.
Ya moyo ndo uliniambia niachane naye, maana mabadiliko ni mtu wa ndani. Moyo ndo uliniambia niachane naye, lakini mwili ndo bado ulikuwa ukimtamani. Lakini kadri na neno la Mungu, maana la Mungu ni upanga ukatao kuwili. Kadri na neno la Mungu lilivyokuwa kiendelea kunichana ndani ya mwili wangu, ndo nilivyoleta matengano na watu wa aina yote ambao kinyume na mipango ya Mungu.
Na mpaka sasa labda mawasiliano yenu labda yapo vipi kwanza? Mnaendeleaga kuwasiliana mkikutana hata njiani mnaongea au ipo vipi?
Waga tunaongea tunacheka tu, jambo jambo, endeleaje? Ushaokoka wewe, nishaokoka, njoo tufuatane na neema. Nitaokokaka tu wewe bado ingali ya kwako hiyo. Hivyo vinaisha.
Yule mtoto labda anaweza akawa alikuwa ni wa kwako au?
James, naona nimeshakwambia tu hiyo ni agano la kale, tuachane na hayo.
Naulizia tu.
Hapana.
Sio kweli. Sawa, kipi labda ambacho pengine unaweza ukawa unacho kwanza cha kushare na watu ambao wanatutazama kwa muda huu?
Ya, mimi kitu cha kushare tu nao ni kuambia kuwa mimi waga napenda kuongea kauli hii ya neema tu, turudilie neema, tutafute neema ya Mungu maadamu tunapumua. Maana ukija kuangalia bro, mimi kuna kitu ambacho kinaniuma hadi kuna muda nikifikiri natamanije kulia kwa yani, ukiangalia vijana ndo wanakufa wengi. Na makaburi, ukiangalia makaburi kwetu tumejaza vijana wengi ndio wamefariki, lakini shida wamekufa, lakini tuangalie njia yetu maadamu tunapumua. Lakini kitu cha kushare na watu ni hivi. Mimi naomba tu kwa mashabiki wote wa Ga Power TV, Kwa maana nafuatilia Ga Power TV. Kuna injili mpya tu ambayo nimetoa, na waombeni mwende kufuatilia injili hiyo, mpate kuona mabadiliko ambayo Mungu amenifanyia katika wokovu wangu. Maana wimbo huu ambao nimeutoa ni wimbo ambao umenionyesha namna ya vile ambavyo nimeshakuwa katika wokovu wangu. Wimbo unaitwa nani? Wimbo nimefanya na Olivier M Jafet. Ukiangalia YouTube channel andika tu Olivier M Jafet featuring WG, utaenda kupata wimbo huo hapo. Ni wimbo ambao umeongelea na ni wimbo tu ambao una melody nzuri na nyimbo ambayo unaongelea namna ambavyo Mungu amenifanya katika wokovu wangu. Ya wimbo ambao umeongelea nilivyokuwa kule, nilivyokuwa nimefungwa na shetani na aliponitoa kule shetani na huku kwa Mungu nikoje. Ya inaongelea maisha yangu ya kwa Mungu inaongelea. Kwa hiyo naomba watu wafuatilie wimbo huo. Pia naendelea kuomba tu watu waendelee kufuatilia mataarifa ya habari hivi, maana ndio inatupasha habari kujua kipi kinajiri kambini kwetu na nje ya kambi. Pia waendelee kufuatilia Ga Power TV, like, comment. Kwa wale ambao hawaja comment, hawaja like, hawaja subscribe wafanye hivyo. Na pia kufuatilia pia YouTube channel yangu ambayo inaitwa Mtumishi Majaliwa. Kule naachia nyimbo, naachia injili kupitia wimbo. Na shukuru kwa hilo, kwa sababu atafanya hatua hiyo na Mungu awabariki. Lakini naombeni tu vijana tufuate neema, bado neema tuna, bado tuingali tunapumua. Maana tutakapokata ipo, tutakapofariki neema itakuwa imetoka ndani yetu.
Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.